Acha nikamate wa kwangu. Dada watu kaka, usifanye hivyo, mimi natoa mfano. Haleluya, haleluya. Mimi nasemaga shetani anavyojua kubadilisha nini mambo. Mumetoka kwenye furaha, badala ya furaha inaingiza huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu hakuna yeyote aliyemleta hapa duniani ateseke. Wote aliowaleta ili wafurahie dunia, lakini aliyeleta yote haya ni mtu anaitwa Shetani. Anaitwa nani? Shetani. Yule shangazi nilimpenda naye ule mkwara huku aliutendea haki. Akanoa panga akaliweka hapa, akasema mume wangu, leo nina chakula kizuri. Nina chakula. Sasa mama maneno, mama maneno, mama maneno. Leo akasema njoo, nina chakula kizuri. Mama, mke wangu umefika. Akasema ndio baba, leo tule. Alipoingia tu chumbani, mlango ukarudishwa nkacha. Ndio hapo nikajuaga kumbe wanaume hawaliagi. Ukiona mwanaume analia, kapima akili. Haiko sawa. Mwanaume aliagi. Anapigwa mki nyingine huyo ndo mwanaume. Huyo ndo nani? Ukiona mwanaume anazira, kapima akili. Mwanaume aziragi. Unajua kuna wanaume wengine anaziraga chakula kwa wake zao. Hawamjuagi hilo. Hamjuagi hilo. Yaani mwanaume mwenye ndevu kabisa unazira chakula. Wakati wewe baada ya kumbembeleza mke ale chakula wewe ndio unabembeleza tena. Akili haijakaa sawa. Inatakiwa uende Mirembe. Haijakaa nini? Sasa mjomba akafungiwa hapo. Akasema ama zangu ama zako, nataka nijue leo ile mbimba ya rafiki yangu ni nani aliyempa? Akasema kwa nini nini? Mama neno nini kwa? Akasema nafikiri Natania niko serious leo kichwa haga ndugu zako. Akachomoa panga. Akasema leo ama zangu ama zako, ole wako uniguse. Mama neno atanisema, acha niseme maneno. Nasema usiniue, usiniue. Akasema ni mimi. Ni mimi. Ni mimi. Akapewa mabapa mawili matatu, tukashangaa na unguruma kama chatu. Dada yake tunapita ambaye ni mama yetu akasema mbona kaka na unguruma huko ndani kuna nini? Ndio kugonga mlango alipotoka, dada wanawake watatua, watatua dada watatua. Natamani wa kwako Yesu akulindie. Nasema walioko ndani ya Yesu hawanaga wasiwasi, maana Yesu anaondoaga yote, maroho yanaondoka. Yesu anaondoa uzinzi, Yesu anaondoa ukahaba, Yesu anaondoa urefi, Yesu anaondoa wizi, Yesu anabadilishaga. Hawanaga wasiwasi na wauke zao na waume zao. Bora ukimbilie kwa Yesu. Naongea na watu, haleluya. Shetani na ambacho kinaniacha huyu watumishi wa Mungu, wanawake na wapa shikamoo kwa jambo hili. Utakuta ametoka kwa mume wake, mume wake alikuwa hajatulia, ameachika, ameingia mtaani, naye wa kwanza kukamata waume za watu. Yaani ndio hapo nashindwa kuelewa kilichomtoa kwake. Mume wake alikuwa ni mzinzi. Sasa anachukua yale maumivu, anajua uchungu wa mume, anajua uchungu wa kulia. Leo anafika mtaani na anaanza kukamata waume za watu. Kwani kwa sababu akili zake hazijatulia. Sema wiki wabadilike. Nilikuwa nahubiri Shinyanga, haleluya. Naanza pale mkutano siku ya kwanza Jumapili, nilienda kuhubiri. Kuna watu wameokoka na wenyewe wana mafumbo, na mafumbo yenyewe hayaeleweki. Naongea na watu, naongea na watu. Nikakuta mama mmoja, vitoto vimeandikwa ukiona wa kwako mbebe mgongoni. Yeye mwenyewe amevaa kanga, ukiona wa kwako mbebe mgongoni. Akiona amemwibia mama fulani Mume wake analalamika, anapita mbele, kata kata kata, anajida anajikuna ili asome huku nyuma. Ukiona.